Katika kijiji cha Kanan, wadi ya Kanamkemer mjini Lodwar, baada ya watoto watatu kuzama kwenye kidimbwi cha maji na kuaga dunia walipokuwa wakiogelea. Mwanahabari wetu wa Turkana Kitio Mika anatuarifu zaidi kutoka Turkana.
Imekuwa ni siku ya simanzi kwa wakazi wa Kanan, wadi ya Kanamkemer, baada ya watoto watatu kuzama kwenye kidimbwi cha maji na kuaga dunia walipokuwa wakiogelea.
Walikuwa watoto ni watatu ambao waliingia ndani ya maji. Yule ambaye aliokolewa kwa haraka lakini haikufua dafu kwa sababu ya kuokolewa ni ule mkubwa wa miaka 10 ambaye inasemekana kwamba yeye ndiye alikuwa anataka kwenda kuokoa wawili.
Watoto walipoingia ndani, yule mwingine akataka kuja kuokoa mwenzake. Sasa huyo mwenzake yule aliyokuja kuokoa, huyo ndio alitumbukia.
Kulingana na wakazi wa eneo hili, watoto hao walikuwa wakilinda mifugo malishoni kabla ya kisa hiki kutokea.
Hao wakati walikuwa wanakuja kulisha mifugo, wakaona kwamba mifugo yao inataka kunywa maji. Kwa hivyo wakaleta katika maeneo hii ya Kasarani ambayo nimesema kwenye kidimbwi hiki kukunyisha mbuzi yao maji. Kwa hivyo tu kwa sababu ya watoto wameona kwamba maybe maji ni kidogo, wakaingia kuogelea.
Wakazi hao wanasema maji haya hutumika kunyweshea mifugo na kujengea nyumba, jambo ambalo wanaomba serikali ya kaunti ya Turkana kusitisha ili kuepuka visa vya mara kwa mara eneo hili.
Serikali yetu ya kaunti ya Turkana wakuje wasingire kidimbwi hiki ili ionyeshe kwamba hapa ni hatari, kwa sababu watoto hawa ambao wamekufa ni innocent, hawajajua kwamba maybe hapo kuna kidimbwi. Kwa hivyo ningependa tu kusema kwamba tusibiwe hiki kidimbwi ama watafute njia nyingine ya kukisingira, kwa sababu pia hata hao hii community wanategemea mbuzi wao kunywa maji hapa.
OCPD wa Turkana ya Kati David Mburugwa amethibitisha kisa hiki huku miili ya watoto hao watatu ikipelekwa katika chumba cha kuhifadhi wafu ya Lodwar. Kitio Mika, TV47, kaunti ya Turkana.